J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Mimi naitwa Christopher Beda mwana Janduro, na nyuma ya kamera mpiga picha ni Stanley Creative. Bwana, hapa nipo na MTILASON mchambuzi, na kubwa zaidi ni usajili wa Celestine ECUA ambaye anahusishwa na wananchi Young Africans. Je, hali ikoje hadi hivi sasa? Mawasiliano yamekaaje kati ya mchezaji huyo na timu? Yote kwa yote basi anayo hapa mchambuzi wetu MTILASON kuhusiana na mchezaji huyo, mchezaji wa ASEC Mimosas ambaye huenda msimu ujao mambo yakiwa vizuri zaidi, huenda akaja mitaa ya Jangwani ama timu yoyote ya hapa Tanzania, kwa sababu vita ni kubwa. Simba, Azam, Yanga wote wanamhitaji. Huyu hapa. Mambo vipi kaka?
Safi kaka, kwema?
Uko salama?
Niko salama, sijui wewe.
Yes, mimi niko salama kabisa.
Niko poa pia.
Bwana kaka mkubwa, juu ya mchezaji huyu Celestine ECUA, natamani kufahamu hapa kwa namna ambavyo wewe umeinyaka mezani kwako.
Ni official mchezaji Celestine ECUA amesajiliwa na timu ya Young Africans. Na hiyo imetokana baada ya kuwepo kwa vita. Vita ilikuwa kubwa sana. Muda mrefu sana. Uzuri ligi ya kwetu sasa hivi wanaohusika na usajili wa hizi timu wamekuwa wanatoa sana macho katika ligi zilizoendelea. Kwa mfano ndio huko unaona Ivory Coast huko. Kwa hiyo unakuta wakati kule ligi inaendelea ndipo viongozi wetu huku nao wanafuatilia wachezaji wa kutokea nchi kama hizo Ivory Coast ya sasa huko ndo West Africa. Lakini mchuano ulikuwa mkali sana hapo kati. Na tukisema mchuano mkali tunamaanisha miamba ya soka ya Tanzania ilikuwa inachuana hapa. Hapa nazungumzia wenyewe Dar es Salaam Young Africans, na wazungumzia Azam, na wazungumzia pia na Simba Sports Club. Unaweza ukashangaa labda kwa nini mchuano unakuwa mkubwa sana kwa kutafuta wachezaji kama hawa. Ni kwa sababu ukirudi nyuma kidogo, msimu wa 2021 2022, MVP wa hiyo ligi ya Ivory Coast alikuwa Stefan Aziz Ki, ambaye unaona baadaye Dar es Salaam Young Africans walimchukua. Lakini msimu uliofuata 22 23 MVP alikuwa Pacome Zouzoua, ambaye tena Yanga wakamchukua. Hilo likawafumbua macho Simba, wakaona inakuwaje sasa, kumbe wenzetu wachezaji wanaochukua ni MVP alafu kutoka Ivory Coast, lakini bado wachezaji hao wakija katika ligi ya Tanzania wanafanya makubwa sana. Ndipo hapo nao Simba msimu ule wa 2023 24 wakaona tumchukue MVP. MVP ambaye alikuwa nani? Ni Jean Charles Ahoua. Kwa hata hii ligi ya msimu 2024 2025 ambayo inaisha, ukiangalia unaona huo mchuano wa MVP sasa kati ya Pacome Zouzoua na nani? Na Jean Charles Ahoua. Kila mashabiki anavutia kwake akitamani mchezaji wake awe MVP. Kwa katika mwendelezo huo sasa ndipo vita ilizaliwa msimu huu. Je, MVP wa mwaka huu ni nani? Kuja kuangalia MVP ndio huyo hapo, anaitwa ECUA Celestine. Kwa kila mmoja alitamani MVP wa 2025 24 aje kucheza kwake. Kwa hiyo mchuano ukawa mchuano kweli, wamepambana sana kumtafuta mchezaji, lakini mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africans akawa bora, akawa ndio mshindi wa kumpata mchezaji huyu. Mpaka tunavyozungumza tayari ni mchezaji amesajiliwa na timu ya Young Africans akiwa ni usajili wa pili baada ya Mohamed Doumbia kusajiliwa naye, huyu anakuwa mchezaji wa pili wa kigeni kusajiliwa. Lakini huyu Celestine ECUA ni nani? Labda tuanzie huko. Celestine ECUA ni mchezaji ambaye kwanza ana umri wa miaka 23, alizaliwa Januari mosi mwaka 2002. Unaweza ukaona ni mmoja wa wachezaji ambao hata katika nchi ya Ivory Coast ni tumaini kubwa sana, akiwa anacheza timu ya Under 23 kule, timu ya vijana wa miaka 23 anachezea kule. Lakini pia amekuwa muhimili mkubwa sana msimu huu na ameleta chachu katika ligi ya kwao. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu alicheza nusu ya msimu, yeye ni mchezaji wa Zoman, lakini alicheza nusu ya msimu kwa mkopo akiwa ASEC Mimosas, lakini namba zake zinastua sana. Ndani ya msimu amefanikiwa kufunga magoli 15 huku akiwa ametengeneza asisti 12. Ukijumlisha unaona kabisa amehusika katika magoli 25 msimu huu. Hiyo ni katika michezo mbalimbali, lakini pia ukimwangalia hata kwenye shirikisho Confederation alikuwa amecheza mechi 4, bado aliweza kufunga magoli mawili. Kwa hiyo kwa mchezaji wa aina hii anaposajiliwa ni wazi tunakuwa tumelamba dume na tunategemea makubwa sana katika mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu Celestine Ecua atakuja kuleta changamoto kwa wakubwa waliowakuta. Hapa nazungumzia ma MVP waliomtangulia, maana kuna uwezekano sana sasa mkubwa kwamba ligi yetu kwa msimu unaoenda kuanza ukawa umejaza ma MVP wanne. Hii ni baada ya Stephane Aziz Ki kuonekana anarudi tena Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tutakwenda kuwa na ma MVP wanne mfululizo ambao wametokea Ivory Coast katika ligi ya kwetu. Na katika hilo Bwana Chris, niseme tu kweli, tumekuwa pia kisoka kwa sababu ya sajili kama hizi za kina Ecua, kwa sababu tunajaribu kuchukua vile vilivyo bora kutoka kwa wenzetu na kuvileta kwetu. Sasa mwingine anaweza akajiuliza kwa nini imekuwa Ivory Coast, Ivory Coast, Ivory Coast. Hiyo inatokana na kwamba viongozi wa soka wa Tanzania wameshaona wachezaji walioletwa kuja kwetu wamekuwa wakifanya vizuri. Kama utakumbuka nyuma kidogo, wachezaji walikuwa wanasajiliwa kutoka ligi mbalimbali, mfano Zambia, umeona? Wachezaji wengi wa Zambia, nazungumzia kina Kennedy Musonda hapa, walikuwepo hapa wengine, nani alikuwa Simba huyu? Namita Generali, alikuwa anaitwa Generali nani? Moses Phiri, walikuwa wanakuja. Ukiangalia tangu ambapo tumempata Chama na akatupa kilicho bora katika ligi yetu, bado kumekuwa na kusuasua kwa wachezaji waliomfuatia kutokea Zambia. Umeona, kuna kipindi tulikuwa tunachukua Uganda wakina Dani Selenkuma, sawa, wakina Okwi, si kama utakumbuka. Lakini tangu alipoondoka Okwi tunaona kabisa kidogo sasa hivi amerudi Aucho. Tunamwona Aucho anafanya vizuri. Kwa hiyo usajili wa kiukanda kwa miaka ya karibuni ya ligi yetu imeonekana Ivory Coast wachezaji wao wakija kwetu wanatupa kitu bora zaidi na wanaleta changamoto ya kueleweka. Ndio maana vita ya Celestine Ecua ilikuwa vita kali sana, watu wamechuana vikali sana, lakini mwingine anaweza akajiuliza kwa nini Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kumpata mchezaji huyu? Dar es Salaam Young Africans walikuwa na vishawishi vingi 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 ambavyo tukianza kuvizungumza ni baadhi ya wachezaji ambao wametokea kule. Ukiangalia namba ya idadi ya wachezaji wa Ivory Coast wako wengi zaidi ambao wako Yanga wanafanya vizuri. Kwa hata ushauri binafsi wa wachezaji hapa nawazungumzia kina Pacome Suso, nawazungumzia kina Yao katika kumvuta yule mchezaji, wamekuwa wamecheza nafasi kubwa sana kumshauri mchezaji aje kuungana nao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mafanikio ya karibuni ya Dar es Salaam Young Africans yalimfanya Celestine Ecua asiwaze mara mbili kwamba je, nichague niende wapi? Akaona tu ni saini niende Yanga, na ni kweli ameenda kutoa Yanga. Kwa hiyo natumai changamoto kubwa tunaenda kuiona msimu ujao. Na hili ni kwa nini? Ni kwa sababu utaangalia timu kama Yanga, kwa nini imemchukua mchezaji kama huyo kwa sasa hivi? Timu kama Young Africans kwenye michuano ya kimataifa, kiu yake kubwa ni kuona wanapiga hatua zaidi badala ya kutoka hizi hatua za awali. Kwa hiyo katika kupiga hatua bora zaidi ni kitu gani kifanyike? Ni kusajili wachezaji wazoefu ambao pia wana baadhi ya vitu tofauti watakuja kukupa. Kwa hiyo ukimwangalia mchezaji kama huyu, tukienda sasa kimfumo, kimpira, kiwanjani huyu jamaa anaweza, yeye ni striker namba 2. Wakisema striker namba 2 maana yake anaweza kumsaidia striker namba 9. Kwa hiyo anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza namba 11 kama wing. Umeona mpishano wake wa Kennedy Musonda. Kennedy Musonda anaondoka, yeye anaingia. Inaonekana huyu anaweza katumika pia kama wing namba 11, akicheza namba 10, hata kama kusimama kama striker ikuwa ni mchezaji mzuri, kwa sababu ukimwangalia kimaumbile ana nguvu, sawa, ana kasi, alafu ufanisi wake, ana ufanisi mkubwa sana kwenye kupiga pasi za mwisho. Kwa hata kusaidia hizi assist 12 sio kitu kidogo, sio kitu kidogo kabisa, au kuwa MVP wa ligi kama ile sio kitu kidogo. Kwa hiyo unaona kabisa kuna vitu atakuja kuviongezea katika hii nafasi anayocheza kama kiungo mshambuliaji au pia kama striker. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi vingi vizuri vinakuja msimu ujao. Joto bado ni kubwa sana, na mimi naamini huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo tu wa mbio za usajili. Tutaendelea kuona mengi mazuri, kwa sababu unajiuliza, je, anaongezewa mchezaji kama huyu Ecua anakuja kufanya nini? Siku za nyuma hapa kidogo kulikuwa na kelele nyingi sana kuhusiana na usajili wa Soa, kama utakuwa unakumbuka, kuja kucheza kama nafasi ya striker. Umeona? Lakini pia kwenye hiyo hiyo timu ya Dar es Salaam Young Africans kulikuwa kunazungumzwa maneno ya kuondoka kwa Mzize. Unaweza ukaona kama Mzize anafikiriwa kuondoka, Kennedy tayari ameshaondoka. Unaona kabisa kuna haja ya Dar es Salaam Young Africans kuongeza wachezaji wa aina hii ya ECUA ili kuja kuleta uwiano sasa na kasi ya ushindani ambayo kama ilikuwepo hapo mwanzo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hapa kuna swali watu wanajiuliza, Celestine ECUA amekuja. Je, kuna uwezekano wa Soa kuja? Ehe. Sasa hili swala la Soa limekuwa na ukakasi kidogo. Limekuwa na ukakasi kidogo. Siku chache kulikuwa na kelele nyingi sana za kumleta Soa kuja kucheza timu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini baada ya michuano hii ya fainali ya CRDB, interest ya mashabiki na uongozi imeshuka sana kwa mchezaji huyu. Imeshuka sana akihusishwa na vitu vya kinizamu, na vitu kama hivyo. Kwa unaweza ukajiuliza sasa, kwa kutua kwa huyu ECUA kunaweza kukaliua hilo dili la Soa? Mimi naweza nikakuhakikishia ni wazi kabisa kama wameamua kwenda na ECUA katika nafasi hiyo ya striker pale, tayari nafasi ya Soa inaonekana kuwa ndogo. Inakuwa ndogo, na hata mimi ukiniuliza, ukiniwekea mezani nichague kati ya Soa na ECUA, mimi nitaenda na ECUA. Nitaenda na ECUA. Kwa nini? Kwa sababu namba zake zinalizisha. Goal involvement 25, assist pamoja na magoli yake 13 yanashawishi. Sawa. Nidhamu ya mchezaji pia inanishawishi kwa sababu hata ukiangalia historia yake kule alikokuwa anacheza ni mchezaji mzuri mwenye nidhamu. Mchezaji ambaye anajua kwa wakati huu timu yangu inataka nini, mchezaji ambaye anajua ni msaada gani naweza kutoa, kwa sababu hata ukifuatilia hapa nyuma kuna baadhi ya wachezaji ni wafungaji wazuri. Unajua ukiona mtu ambaye ni mfungaji alafu ana assist nyingi inashangaza. Kiasili wafungaji wengi ni wachoyo. Si umenielewa bwana Chris? Kiasili wafungaji wengi huwa ni wachoyo. Kwa ukiona mfungaji anakaribia magoli yake kulingana na idadi ya assist, lazima ujifunze kitu kwamba huyu mtu yeye mwenyewe ni mfungaji mzuri, lakini yeye mwenyewe ni mtu mzuri katika kutengeneza nini? Magoli. Kwa hiyo anapokuja kwenye timu yako anakuwa amekupa vitu viwili ndani ya muda mmoja. Anakupa uhakika wa idadi ya magoli, lakini pia atakupa uhakika wa idadi ya nini? Ya assist. Ukiangalia katika ligi ya kwetu hapa Tanzania, wachezaji wa aina hii ni muda mrefu sana hatuna mchezaji ambaye anaweza akatengeneza assist nyingi, lakini muda huo huo anaweza akafunga magoli mengi. Kuna uhaba wa wachezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo mimi naamini ni kitu kipya kinakuja, ni elimu mpya inakuja, na ningependa pia kushauri wachezaji wa ligi yetu wajifunze. Yaani wajifunze sasa. Umefika wakati tujiulize kwa nini wageni wanakuja, wanatoka kule ma MVP wanakuja hapa kuendelea kuwa ma MVP. Nikikuuliza hata wewe mara ya mwisho mchezaji wa Kitanzania kuwa MVP, sidhani kama unakumbuka. Ni muda mrefu sana ma MVP wanatokea nje. Sasa hivi kwa bahati hawa kina Celestine ECUA wanatengenezwa kama tunavyoona kwamba timu hizi za ukanda ule zinaamini sana kwenye vipaji za vijana, vinaamini sana kwenye kutengeneza uwezo na sifa wa vijana. Kwa hiyo tunalo darasa pia, na mimi naamini kabisa msimu ujao Celestine ECUA anakuja kufungua darasa jipya kabisa la washambuliaji wa hapa nyumbani, na watu wajiandae tu kwa furaha. Nisiseme mengi sana, wajiandae kwa furaha. Furaha inakuja. Ni mmoja wa wachezaji ambaye ana kipaji cha hali ya juu, ana kiu ya mafanikio, ni mchezaji ambaye anakuja kutuletea kitu kipya. Na kama utakuwa ulifuatilia sasa namna gani ameenda kwa MVP kutokea Ivory Coast, haikuwa rahisi. Sawa, haikuwa rahisi. Mchuano ulikuwa ni mkali sana, mchuano ulikuwa ni mkali sana, lakini dakika za mwisho kijana aliweza kuonyesha yeye ni nani. Mpaka ligi inaisha basi akawa amebeba hiyo tuzo ya MVP. Kwa hiyo hii ni habari njema, ni habari njema kama nilivyoanza kusema, tayari Celestine ECUA ametua kwenye viunga vya Jangwani, tukimaanisha anaenda kuvaa kijani na njano, na tutegemee hilo muda wote kutangazwa na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kwa machache ambayo nilikuwa nayo kuhusiana na mchezaji Celestine ECUA ni hayo. Ni uhakika kabisa amesaini na tusubirie mazuri kutoka kwake.
Na nikiangalia kwenye namba za Yanga pale kuna kina Pacome, kuna kina Maxi, kina Mzize, Aziz Ki ndo huyo huenda akarudi. Unadhani ECUA unamuona kwenye first 11?
Swali zuri, swali zuri. ECUA namuona kwenye first 11. Uzuri timu ya Yanga yenyewe ina ile namna ambayo ya kutoa nafasi na kuonyesha kiwango cha mchezaji. Nitakurudisha nyuma kidogo. Wakati ule wa tulikuwa tunaona wakati ule wa kocha Nabi alikuwa anaweza mechi mbili akachezesha wachezaji wawili, yani wachezaji aina mbili tofauti, yani kimaanisha mechi ana kikosi hiki, mechi jana na kikosi kipya, lakini matokeo yanapatikana pale pale. Umeona? Kwa hiyo mimi sioni kama kutakuwa na ushindani wa namba kwa sababu Wachezaji hawa waliopo kila mtu ana vitu vyake. Sawa? Kila mtu ana vitu vyake na mwalimu tunaweza tukaona tu kwa mfano mdogo msimu huu ulioisha. Kulikuwa na wachezaji wawili, si ndio? Kulikuwa na Chama hapa tunaona, lakini kulikuwa na Stefan Aziz Ki tulikuwa tunaona, sawa? Katika hilo hilo eneo la mbele tulikuwa tunaona pia tuna Pacome Zouzoua. Lakini mwalimu husika alikuwa anaangalia mahitaji, je, katika mchezo huu unamhitaji nani hasa? Ehe, kulingana na mechi ilivyo. Mara nyingi tunaona mchezaji kama Chama akitokea benchi, sawa? Ehe, baada ya kusoma mchezo anakuja kucheza, lakini bado analeta mafanikio. Tumeona hii michezo hata miwili ya mwisho, tukizungumzia fainali, tukizungumzia dabi, tumeweza kuona Chama alichokileta. Kwa hiyo mimi nadhani tayari kuna wachezaji wanaondoka. Tumeshaona kuna wachezaji wanaondoka, wengine wameshaondoka, nimemtaja Kennedy Musonda hapa, sawa? Kwa hiyo anayekuja Celestine kwa nafasi yake ipo. Nafasi yake ipo kwa sababu tayari ana vitu tofauti, sawa? Ana vitu tofauti na kina Pacome. Tumeona msimu ulioisha Pacome sio mzuri sana kwenye assist. Sio mzuri sana kwenye assist. Lakini huyu Celestine kwa yeye tumeona anaweza kufunga, anaweza kuassist. Kwa hiyo mchezo unavyosomeka mwalimu ndo anajua kwa wakati huu nitamtumia nani ndani ya muda gani, anipe kitu gani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa utofauti wao wachezaji waliopo hawa na anayekuja ndio huo utapelekea sasa mchezaji kutoka benchi. Nikuhakikishie hilo. Celestine kwa hatokaa benchi. Ni mchezaji ambaye nakuhakikishia ni mchezaji ambaye anakuja kuleta mwanga zaidi. Sawa, anakuja kuleta mwanga zaidi, anakuja kuleta ushindani, lengo mwisho wa siku kuwe na mafanikio makubwa kwenye timu. Kwa hiyo na uhakika 100% Celestine Ecua anakuja na anaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, yani hatakuja kusubiri.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.